Mara baada ya mchezo kutamatika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club pale Pemba, na mnyama amesimikwa kuwa bingwa wa msimu 25 26 wa CRDB Federation Cup, na mnyama tayari ameshatangaza paredi lake na yeye pia. Tukumbuke hii leo kulikuwa kuna paredi la Young Africans ambayo limefanyika kwa ukubwa kweli kweli, na hapa ndo ilikuwa tamati yake kwenye makao makuu. Paredi la kesho, kwanza ulivyosikia umelipokeaje?
Nimepokea kwa furaha, lakini binafsi matokeo ya leo haya yangekuwa kwa upande wa pili, ingekuwa yani paredi la kesho lingekuwa kubwa zaidi ya kuwafunga Azam. Kwa sababu gani? Kwamba nikwambie kitu, unaona ile kombe la Muungano ile raha yake ile ndio hii, lakini sisi tunawaambia kwamba tutakutana kwenye ngao ya hisani. So ametukimbia kwenye CRDB, tutakutana kwenye ngao. Tutakutana kwenye ngao na tuwaambie tu timu ya kutufunga hawana. Timu bora ambayo inaenda kuacha wachezaji zaidi ya 8, afa anazungumza hao ni timu bora. Sisi tuwashukuru, wawashukuru tu mamlaka kwa kuwabeba, umeelewa? Kwa kuwabeba kwa wao mabingwa NBC. Lakini bila mamlaka kuwabeba, marefari kuwabeba kina Arajiga, leo hii makombe yote mawili ya NBC na CRDB maana yake bingwa angekuwa Simba. Umeelewa? Lakini sisi wana Simba, hata wao kwenye mioyo yao wanajua kwamba Simba ndio bingwa halali wa NBC. Hakuna timu nyingine. Sisi tunawaambia tutakutana msimu ujao na hii Simba itabakia ndio icon ya mpira wa Tanzania. Wewe utake usitake, Simba ndio icon ya mpira wa Tanzania. Ukiona Simba imeshuka kwenye viwango, basi ujue Tanzania imeshuka kwenye viwango. Si unaelewa? Simba imeshuka kwenye viwango vya ubora, basi ujue Tanzania imeshuka kwenye viwango. Na ndio maana leo hii Simba iko nafasi ya 10, ligi yetu iko nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini Simba ilivyokuwa imechukua mara 4 mfululizo, ligi ilikuwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Na Simba tulikuwa nafasi ya 5, si unaelewa? Kwa hiyo yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho tumekiendea Pemba tumekipata, ingawa wengine tulibakia hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba timu yetu bado hatujapata ile ubora ambao tunautarajia sisi. Nafikiri kuna maongezo baadhi ya maeneo wataenda kuyaongeza. Mwalimu nafikiri hana baya, mwalimu Stephen Barker ataenda kuongeza yale sehemu ambazo zimepungua. Msimu ujao itakuja Simba zaidi ya ile.
Sio kujichora, tumewashuhudia Young Africans wakifanya paredi siku ya leo.
Yeah.
Wametokea makao makuu ya TFF pale Karume, wamepita maeneo ya Kariakoo hapo mitaa ya Msimbazi mpaka kufika hapa Jangwani kwenye makao makuu yao. Lakini tuwatazame Simba vituo wanavyopita kwenye paredi lao siku ya kesho. Alafu nitakuuliza swali. Kesho wataanzia airport, watapita Tazara, wataelekea Jangwani, wataelekea Msimbazi. Kituo cha mwisho kitakuwa Coco Beach. Kwa nini Coco Beach? Young Africans sherehe imefanyika kwao na wamecheza kwao. Kwa nini nyie Coco Beach?
Kwa nini Coco Beach? Kwa sababu ni eneo zuri, eneo pana ambalo lina uwezo kuingiza watu wengi, kwa sababu ukiangalia leo tumeangalia pale mechi pale ndani ya Msimbazi, lakini eneo alikuwa lile hivyo inavyohitajika, kwa sababu sisi klabu yetu jengo letu liko eneo la barabara kubwa ambayo barabara inapitisha magari ya mwendo kasi, magari ya kawaida. Kwa hiyo Coco Beach ni eneo kubwa ambalo linachukua watu wengi. Kwa hiyo kwa mimi tunahitaji sisi tunaweka, kwa sababu tumeona Coco Beach ni eneo kubwa, watu wakafurahi wakaogelea baada ya kupata ubingwa wa halali, ubingwa ambao hauna kinyongo, ubingwa ambao umesuhuzisha moyo. So ubingwa wa mipango mipango, ubingwa kwa unajua, nikwambie kitu kimoja, klabu ya Yanga African Modern Taarab wajanja wajanja sana. Na ndio maana leo ukiangalia hata viongozi wa Yanga African Modern Taarab waangalie uongozi wao wa mipango, usimeelewa? Engineer sikaitwa kwenye kamati ya maadili, hajaitwa?
Ameitwa.
Ameitwa. Na tumeona wamepiga milioni ngapi awamu ya kwanza? Milioni 30.
Milioni 30.
Awamu ya pili Kwa hiyo klabu inaendesha kiuni.
Milioni 100.
Kwa hiyo sisi kwenda kupanga kwenda Coco Beach kwenda wapi, sisi hatuwezi kutupangia kwa sababu eneo la Coco Beach ni eneo kubwa ambalo linachukua watu wengi. Msimbazi leo tumeangalia mpira lakini eneo sio kubwa kama Coco Beach. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema ni eneo zuri sana kwa sisi wana Simba. Baada ya kuangalia sherehe zile za parade yetu tunaenda kuogelea kule. Wengine hatujawahi kufika beach siku nyingi, tunaenda kuogelea baharini mle. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawapongeza Simba kwa kutupeleka Coco Beach.
Young Africans wanajisifu na kuwa na ufahari wa eneo, wanakuwa na kwao, lakini Simba mmekuwa kama watoto yatima.
Eneo gani? Kwani ingenyesha mvua angeweka hapa shehe wangu? Ingenyesha mvua angeweka kambi hapa leo. Hapa ingenyesha mvua asingeweka kambi kwa sababu hili ni eneo la maji. Umeelewa? Yaani mvua ingenyesha, ndio maana mpaka leo wanaongopea uwanja. Mpaka leo hapa uwanja hauwezi kujengwa hii. Iwe jua iwe mvua, uwanja hauwezi kujengwa eneo hili hapa. Umeelewa? Yaani sawa sana watoto wa kuku wanadanganywa kila siku. Unajua mashabiki wa Yanga African Modern Taarab wengi wao hawajielewi kwamba nini. Leo hii unaweza kujenga uwanja hapo, unaweza kujenga uwanja hapo, unaweza kujenga uwanja wa mpira.
Unaniuliza mimi?
Na kuuliza, unaweza kujenga uwanja wa mpira?
Sema hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Hasa kwa uwanja hapa hawezi kujenga kwa sababu eneo halitoshi kwanza kwa nini kujenga uwanja. Umeelewa? Leo hii ile daraja halijaisha pale. Umeelewa? Ile daraja likiisha hapa eneo la uwanja haliwezi kupatikana.
Sababu hapa ni mtoni, hela ya kujenga hapa wana hela magororo sio utajenga uwanja hapa wewe.
Lakini kesho hapa bado kuna jambo. Young Africans wanasema sherehe bado zinaendelea. Kesho kutakuwa kuna supu hapa kwa upande wa wanachama na mashabiki wa Young Africans wanakusanyika hapa, lakini nyie mtakatiza mitaa hii, ni kama mnakuja kuharibu shughuli ya watu.
Wanakula supu ya wacho wale supu zao za ambazo hazieleweki supu ya mnyama gani. Sisi hatuna shida, simenelewa. Wacho wale supu yao, tunajua hatujui supu ya mnyama gani. Lakini unafikiri wewe mwenyewe umeona kule tumekula supu nani, tumechoma nyama kule Arusha mbuzi, lakini hawa supu zao maanake ni kafara hizo, mnyama hajulikani. Kwa hiyo sisi kesho tutapita hapa Jangwani, tutaenda Coco Beach, tutaenda kula yani ubingwa wa Simba kila yani dunia imefurahi.
Kunywa supu.
Supu ya nani?
Supu ya Yanga.
Supu ya Yanga, supu ya Tutakuja hiyo supu ambayo haieleweki ya mnyama gani?
Mnakatiza hapa.
Yaani ubingwa wa Simba dunia imefurahi. Yaani sawa sawa unavyozungumza leo hii, watu walikuwa wanasubiria kombe la dunia Ronaldo afunge, ndio kama Simba walikuwa wanasubiria Simba achukue ubingwa ili dunia ifurahi, watu mioyo ya watu ifurahi. Na ndio maana watu leo wakiangalia hata barabarani watu wanafurahi kwamba Simba kachukua ubingwa wa halali. Sio unachukua ubingwa ambao kila mtu anauzungumzia, yaani kuanzia wachambuzi, yaani mpaka mtoto mdogo anajua kabisa Simba kanyongwa. Si unanielewa? Mimi nikwambie msimu ujao wasijiongope kwa timu hii wa kurudisha kina Aucho, tutakuja kutafutana msimu ujao.
Kwani Aucho anarudi?
Sio wangu wewe unajua una taarifa kwamba Aucho anarudi Yanga? Kwa sababu mchezaji aliyobadilisha uraia anaachwa.
Taarifa sina.
Damaro.
Damaro anaachwa.
Anaitwa Aucho miezi 6, anajaribiwa miezi 6. Aziz Ki anarudishwa tena. Che, tuna timu hapo tena. Msimu ujao klabu ambayo wanazungumza ni bora imeacha wachezaji zaidi ya 8. Si umeelewa? Msimu huu. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu kwamba msimu ujao wakae mkao wa kula ubingwa mapema tu.
Kuna shabiki wa Yanga amesogea hapa, nini ambacho anataka kusema?
Hana cha kuongea cha msingi.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Baraka John. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Mimi nyumbani ni Mwanza, niko hapa kuanzia mechi ya General, mechi ya KMC Mwenge na Nandi.
Ile mliopiga milioni 100.
Na hiyo anajua mimi nimekaa hapa najiamini
Na TRA.
Unaishi wapi?
mpaka nachukua Nandi kombe. Naamini kabisa parade nitalifanyia Jangwani. Mimi siendi beach blaza. Beach kwa tushapazoea, Mwanza kuna beach. Kwanza leo niwapongeze sana, wamemfunga Azam, wamechukua kombe.
Beach ya mwanzo na tumefunga kolabo, sio Azam.
Unaona blaza, goli lilofungwa yani kifupi
Tumepiga kolabo.
Wamejifunga sasa.
hawajafunga goli hawa.
Sasa si ndio hivyo?
Azam wamelipa kisasi walichofanyiwa Mkapa, wanakumbuka hiyo.
Si kolabo? Si dawa? Dawa ile.
Mimi nimshukuru Mungu, kesho wana sherehe yao sawa, na sisi kesho tuna sherehe yetu hapa.
Kwani dawa zenu si
Mimi nataka niwakaribishe waje wanywe supu hapa saa 12 tu washafika hapa, wanakunywa supu fresh, unatulia tumboni kwanza, panakaa sawa.
Kwa hiyo watakapopita na paredi lao wakumbuke kunywa supu.
Supu kwanza, wapite hapa wanywe supu.
ya nyama gani? Ya nyama gani? Supu ya nyama gani?
Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna nyama pori.
Wewe umeona kichwa chake?
Blaza, mi Yanga anachinja ng'ombe mi blaza, mimi ni Msukuma, ng'ombe nimekuja nazo mwenyewe.
Wewe umeona kichwa chake? Umeona kichwa chake? Umeona kichwa chake?
Mimi ni Msukuma, nimetoka Mwanza.
Sasa mimi sijataka kabila lako. Kichwa chake cha umeona hiyo supu?
Sasa
Shehe wangu utakula vibudu.
nikuelezee blaza, sawa? Huyu jamaa huwa anamfuatilia sana, sawa? Niko kule mkoani, namuonaga mtandaoni anatamba sana, niko nahamu sana nimuone ni mchane. Blaza,
Unanishati nini sasa?
wewe mwenzako leo ameshika kombe, umemwona?
Nani?
Alikuwa amevaa jezi ya Simba, anamjua tu, mimi sitaki kumtaja jina.
Chome.
Sasa ile
Mwenzako kaomba, jamani, mfululizo mara tatu chukua kombe la
kabla hujamalizia nikwambie kitu kimoja kabla hujamalizia. Unajua kwenye mpira kuna watu wa mpira alafu kuna machawa. Upande wa Yanga Afrika na Modern Taarabu kuna machawa. Nikwambie kitu kimoja kwenye mpira iko hivi. Si unaona mimi? Mimi siwezi kumsifia Mangungu wala siwezi kumtukana Mangungu kwa sababu maisha kuna leo na kesho.
nakuona,
Injinia hawezi kukaa milele Yanga wala sasa wale walikuwa pale wengi ni machawa, hawafuati, hawaipendi Yanga.
sikiliza,
Wanapenda mtu. Si ngoja basi kwanza. Mchome sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira anaongea vitu ambavyo havipo kwenye mpira. Si umeelewa? Leo hii Pacome sikaumia. Haya kaumia, mtu wa mpira hawezi kuongea, hawezi kumtukana nini kumsema Pacome kama kaumia vibaya, si umeelewa? Lakini mtu ambaye sio mpira wengi wamesema Pacome bora angekatika hata mguu, si ndio hivyo?
ndio
Lakini sisi watu wa mpira hatuko hivyo. Huyo Mchome unamzungumzia wewe, kamzungumzia nini? Kamzungumziaje Chama? Kamsemaje Chama? Chama kamsemaje Chama? Sikamsema vibaya, si umeelewa? Lakini sisi watu wa mpira Hatuwezi kumsema vibaya Pacome, hatuwezi kumsema vibaya Chama. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tunacheza hata mipira ya mitaani, na ile football ni upendo, football ni fair play, si umeelewa?
Hata
Sasa wale kina Pacome na kina Mchome, watu kama wale ni ambao hawatakiwi, si umeelewa? Kwa sababu leo hii Mchome anazungumza yeye ampende Ahmed Ally. Haya, kamuomba nini mpaka sema ampende Ahmed Ally?
Ngoja nakujibu.
Mimi niwashukuru sana, naona muda kidogo unatuvuta shati. Niwashukuru sana, tutakutana kwa wakati mwingine.
Eh bwana, kesho nikwambie kitu kimoja.
Karibu unywe supu.
Kesho mimi nikifika hapa, kaa pale nitakupandisha kwenye gari ya Simba, kwa sababu gari tunabeba kwenye Mueliza, lile kombe kwenye Mueliza.
Sasa huyu hapa hajaona NBC mpaka
Kombe tunabeba kwenye Eliza, kwenye kombe mmebeba kwenye Tata.
tangia yuko darasa la 7 mpaka ndevu zimetoka hizi hapa. Kombe la NBC mpaka refa kombe la NBC walishawahi kuchukua Vodacom.
Kombe limebeba kwenye Tata. Pacome, mimi namsikitikia ndugu yangu Pacome, mmebebesha uchawi, mmemvunja mguu.
Wachukua nyie, mchukua line hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.